Now, Kilifi County is emerging as one of Kenya's most promising blue economy hubs. Once limited to small-scale harvests, milkfish farming in the county has grown dramatically from just 26 kilograms per pond in 2012 to over 200 kilograms. As demand for fish continues to outstrip supply, local conservation groups are stepping in to train more farmers and unlock the sector's full potential. Our business reporter Levis Musumba has the story.
After waiting for 3 long months, fish farmer Lilian Kahindi and her fellow women braved the early morning cold to harvest milkfish from their ponds.
Na baada ya kuvuna kuna kitu kitaingia kwa chama. Kikiingia kwa chama, kuna kidogo tutaweka kwa mfuko wa chama na kuna chengine tutagawa kwa manufaa ya nyumbani.
The Ihaleni Conservation Group, with the 23 members, has grown from just one pond to 8 ponds over the past 10 years.
Wakati ule tulikuwa hatujatalamika vizuri na tukawa tunapata tu kilo chache, ikizidi sana ni kilo kama 25, 26 ama 50 ikizidi.
Pressure on wild marine resources has pushed coastal communities to turn to pond fish farming. What began as a small initiative has expanded rapidly.
Tunakuta unaweza upate kilo zaidi ya 200 kwenda mbele. Kwa kweli mradi umetuletea manufaa mengi. Ya kwanza ujuzi, pili mavuno ya kuonekana, yani ya kueleweka.
Milkfish has become one of the most sought-after species. In the local market, 1 kilogram retails for 400 Kenyan shillings, a price that reflects strong and growing demand.
Samaki tunaovuna wote, ikiwa prawns, ikiwa kamba, samaki aina ya milkfish, wote hao wako na soko kubwa, hata hatuliwezi.
Hahitaji hata mafuta ama kukaranga. Ukichemsha usipoweka vifuta, wewe utakula samaki tena mzuri wa mnofu, hata mtoto mdogo tena anaweza kula.
However, challenges remain. Most fish farmers in Kilifi still struggle with the absence of reliable hatcheries. Many are forced to source fingerlings from the wild, which affects both quality and the timing of production.
Vile vile kuna hawa predators, hao pia huwa ni changamoto. Kuna hii mambo ya badiliko ya hali ya tabia ya nchi, hiyo pia inatupatia changamoto. Manake mara nyingine kuna bamvua zenye zinakuwa si za kawaida na zinafinika mabwawa yetu na samaki huwa wanaenda.
According to the National Agriculture Production Report 2025, Kenya's marine fish production rose from 39.9 tons in 2023 to 48.4 tons in 2024.
Tangu tuanze huo mradi mpaka kufikia sasa tumeweza kuvuna kilo 500.
As Kenya's blue economy gains traction, strategic investments in hatcheries, cold storage, and fish processing infrastructure will transform coastal fisheries from a region of untapped potential into a major hub for processed seafood exports and job creation. Levis Msumba, KTN.
Thank you, Levis. That's Levis Musumba from the coast covering the blue economy. Now, major tax compliance gap